Wewe mwanaume gani? Eh? Kila siku una. Wewe ujikwaa mimi napendeza hivi?
Salmat, ndio maana nimekuomba tu tukaongee. Kwa sababu mimi sasa hivi na kipato kidogo sana. Pia na imani Mungu atatusaidia, nitakuwa na kipato kikubwa. Kila kitu ambacho nakitaka mimi nitakutimizia. Yaani nakuahidi nitakununua mpaka gari Salmat.
Mbona kunichekesha? Hiyo hela kusuka tu na kushinda. Je, hela ya gari? Usinifurahishe. Alafu kingine, unaona huu mguu nikiutoa hapa, nikiondoka, nikirudi kama ile hela nakuomba una. Mimi na wewe basi.
Salmat, usinifanye hivyo please, usifanye hivyo Salmat. Salmat. Sasa Samba. Na cha kufanya.
Subira, subira yangu, subira, subira.
Wa Diboi. Diboi. Ngapi? Diboi.
Wow, inakuwaje?
Safi. Bwana Diboi. Unaona mguu ulikuwa kwako. Na shida ya kuja hapa ndugu yangu, nilikuwa naomba uniazime kama kiasi cha shilingi 50,000.
Bwana Pelege, kwanza fika nilijua kwamba huu mguu ulipofika hapa umeletea majibu ya kile kitu ambacho tulichokiongea siku ile. Sasa hapa unafika tena unaambia kwamba nikukopeshe shilingi 50,000. Okay, anyway. Kwanza unakumbuka kama unadaiwa 150,000. Ulikuja nikakupatia 150,000. Tuache yote. Mimi ninachokusisitiza na ninachokuomba, ingia kwenye chama chetu. Utapoingia kwenye hiki chama, kuhusu laki, si 200,000, hiyo 50,000 kwako itakuwa si kitu. Na hata huyu mwanamke ambaye anakuumiza kichwa sasa hivi akutaki kwa ajili huna kitu, atarudi mwenyewe na atakupenda vizuri tu.
Bwana Diboi, kwa hiyo una uhakika kama mimi kama nitaingia kwenye chama chenu yule mwanamke atanikubali?
Na uhakika 100% kwamba utakapoingia kwenye chama chetu yule mwanamke atakutafuta wewe.
Na sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba basi uniazime kwanza shilingi 50,000 kwanza. Alafu nikija nitakupa majibu mazuri kama nitajua ni chama chenu au la.
Bwana Pelege, labda naongea kwa msisitizo tena. Sawa. Karibu kwenye chama chetu. Ingia kwenye hiki chama. Utafaidika wewe mpaka familia yako.
Na hata hizi shida ndogo ndogo zitakuwa sio kitu kwako. Cha msingi, nenda nyumbani katafakari. Utakaporudi hapa patia hayo majibu.
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh.
Yaani mpaka sielewi. Sijui niingie kwenye chama chao au sijui niendelee kuwa na subra hii.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anauguza. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi.
Subira, subira yangu, subira, subira.
Chita mpenzi wangu, nimeamua kuvua yale mavazi ili watu wasije wakanigundua, na nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Chita, nimeamua kumuoa mume wangu ili niweze kuishi na wewe na kujua ulivyokuwa malaya. Tuliza akili yako. Kama niliweza kumuoa mume wangu, sishindwi kukuoa wewe.
Kaa chini. Pelege, wakati natoka hapa nyumbani naelekea shamba, nilikuachia maagizo kwamba ninavyorudi nikukute hapa nyumbani, lakini nimerudi hapa nyumbani sijakukuta, nimekuta mlango umeacha wazi. Ulielekea wapi? Sawa, achana na hayo. Nakuona kabisa huko sawa, yaani hauko sawa kabisa, sio nilivyokuzoea. Shida nini?
Mimi niko sawa.
Pelege, wewe ni mdogo wangu, nakujua vizuri kabisa. Kwani ukiwa sawa mimi nakujua, usipokuwa sawa mimi nakujua. Hauko sawa, niambie nini shida?
Kaka Chilindili, nimesema mimi Pelege nipo sawa. Sasa shida iko wapi?
Au unahisi mimi ni dada yako Fatuma? Mimi wa kiume mwenzako.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa na kuahidi kuhusu hili swala tutakuwa pamoja na ninakupenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hautosikia chokochoko ya aina yoyote kwenye hili swala. Nakupenda sana. Lakini mpenzi wangu, mimi nimekuja na wazo kuhusu zile mali alizoacha marehemu mume wako tuziuze, kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshaanza kuona maneno mengi kuhusu hili swala. Ndugu wameshaanza kuliongelea hili swala. Kwa hiyo mimi nimefikiria unaweza ukakosa mpenzi wangu hizi mali. Mimi naomba tuuze hizi mali ili twende mjini, huku sio kwa kukaa tena. Mapenzi yetu yote mjini.
Na ndio maana nakupenda sana kwa sababu una akili nyingi. Sasa nipe muda kidogo, kwa sababu toka fariki mume wangu na ndo kwanza na wiki moja. Niache kwanza nimalize hii 40 ili niweze kulifanya hili jambo.
Sawa mpenzi wangu, naamini kwenye hili swala hautakosea, utafanya vizuri. Usichelewe kwenye hili swala, kwa sababu muda ukizidi kwenda wanaweza wakafanya maamuzi tofauti ndugu. Kwa hiyo naomba ulitendee kazi bila kuchelewa ili tuondoke. Chokochoko zimezidi.
Ni mwenzetu kujikuta Mungu mtu unaua watu ndo biashara zako, kapotea wiki 3 wanaisha kama kuku una.
Zubeda, hongera sana kwa kazi uliyoifanya, ila hakikisha maiti isizikwe.
Nyoosha hii njia moja kwa moja.
Isizikwe? Kwa nini isizikwe? Mtu ameshakufa, anawezaje kukosa kuzikwa? Na nawezaje kukaa na maiti ndani? Ikininukia mimi.
Mimi ndo niliyokupa kazi na mimi ndo ninayesema maiti isizikwe.
Mimi naitwa MK au ukipenda niite Sheikh Ndecha. Sisi kwetu pale Unguja, yani pale pale Unguja pale. Kulia hapa kwa Sheikh Ibrahim ndo baba yangu. Kushoto kuna Sheikh Mpute, afu mbele kuna Sheikh Uteke yule babangu mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze na chakula. Kaka Chindili. Mimi shida yangu kila siku inajulikana. Na hivi ninavyoongea, wewe mwenyewe unatambua kwamba mimi nampenda sana Salma. Lakini amekuwa mtu wa kunikataa kila siku. Yaani najitahidi nimpe anachokitaka lakini bado naona haridhiki kwa sababu muda mfupi hapa alikuwa hapa nyumbani lakini ameniambia maneno magumu sana na akaondoka. Lakini nikajaribu kumfuatilia nyuma nyuma, yani huwezi kuamini, kwa macho yangu mawili nimeona anaingia kwa mwanaume mwingine kabisa, kwa macho yangu mawili anaingia kwa mwanaume.
Salma. Kwa hiyo shida ni Salma. Ila unakumbuka kama nilishakwambia kwamba Salma sio mwanamke wa hadhi yako. Ila wewe ni mbishi. Salma ni mwanamke ambaye anahitaji kupendeza. Ni mwanamke ambaye anahitaji mwanaume akitembea naye haonekanike katembea na mwanaume. Lakini wewe mdogo wangu sio mwanaume ambaye anahitajika na Salma. Kingine nikukumbushe, mimi na wewe baba yetu ameshafariki. Ametuachia shamba eka moja tu. Sasa wewe fikiria, eka moja hiyo hiyo itulishe sisi, eka moja hiyo hiyo impendezeshe Salma, tutatoboa? Nakuuliza, tutatoboa?
Kaka Chindili, naomba uweke nukta. Mimi Pelege, mimi Pelege, mimi Pelege nasema hivi, sitaki ushauri wowote kuhusu Salma. Mimi ndo nishampenda sasa. Tuna shamba eka moja, sijui mimi sina pesa, sijui anataka pesa. Mimi Pelege ndo nimempenda hivyo hivyo, na imani siku moja tu, siku moja atakuja kuona thamani la chozi langu. Siwezi kukata tamaa. Kama una kitu cha kuongea kaka, naomba mimi ndoke zangu, maana nilikuwa napita. Ila kama kuhusu Salmat, naomba weka nukta hapo. Siwezi kuelewa.
Kwa unahisi chozi lako ndo litamfanya yeye akupende wewe bila pesa? Okay, sawa, tusigombane. Ila tu nikuombe kitu. Ukiona siku nyingine umetoka hapa nyumbani umeenda kwa Salma kakukwaza kukufanya nini, hasira zako ziishie huko huko. Ukiona umerudi hapa nyumbani, rudi kama ulivyotoka. Tutakuja tutibuane mimi na wewe, utaniona mbaya. Na kingine kuhusu dadako Fatuma, nimetoka nyumbani kwake sijamkuta. Sasa na sijajua kaenda wapi. Maana juzi tu tumetoka kumzika mume wake, hata 40 haijafika kashatoka. Hivi unajua dadako atakuwa anaendaenda wapi? Maana mimi simuelewi, ananichanganya.
Jamani, Pelege na Fatuma wapi na wapi?
Yaani swala la Fatuma mimi ndo nijue. Yaani mimi ndo shoga yake Fatuma. Kaka unanitukana. Sasa sikia. Mimi nishakwambia Fatuma mimi sio dada yangu yule. Sawa. Mimi siwezi kuwa na dada kama yule. Ushanielewa eh? Na mwenyewe unajua kwamba toka nitoka kwenye msiba wa marehemu mume wake mpaka leo kwake sijakanyaga. Alafu leo unaweza kwamba Pelege, dada yako Fatuma yuko wapi? Sasa sikia. Maswala ya Fatuma wewe ndio utajua. Nyanyua mguu wako urudi kwa Fatuma. Nenda kamuulize hivi, Fatuma ulikuwa wapi? Fatuma ulikuwa wapi? Ila mimi Pelege sijui baba. Sawa eh? Anyway, hapa nilikuwa napita. Japokuwa ni nyumbani lakini nilikuwa nakwenda hapo mbele. Kwa hiyo tuonane next time.
Subira, subira yangu, subira, subira.
B-boy, nimekuita hapa kwa jambo moja. Sasa ni mwezi mmoja unapita, sijaona mafanikio yoyote, na wakati naingia kwenye chama uliniambia kwamba kuna mafanikio, lakini sioni chochote mpaka sasa hivi.
Sandra, ni kweli tangu umeingia mpaka sasa kuna mwezi mmoja, lakini usichokijua, hivi juzi juzi sisi tumekaa kikao cha mwisho kujadili wewe na mafanikio yako, na mpaka sasa hivi tunavyoongea umebakiza siku chache tu za hapa usoni ili uvune mafanikio yako. Mimi nachoona cha msingi hapa, ingia ingia mtaani uzidi kushawishi watu ili waingie kwenye chama chetu.
Nawezaje kumshawishi mtu au nawezaje kushawishi watu ikiwa mimi mwenyewe bado sijaanza kuona mafanikio yangu?
Ndugu yangu Chita.
Ndio.
Nashukuru nimekutana na wewe hapa. Kwa sababu huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Na lengo na madhumuni kuja nyumbani kwako, kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Jambo gani kaka?
Ni kuhusu dadangu Fatuma. Dadangu Fatuma bwana, tangia afiwe na mume wake hata wiki haijafika. Lakini yani amekuwa ni mtu wa kupuyanga, hatulii nyumbani. Nimetoka kwake sijamkuta na sijajua anatoka anaenda wapi. Sasa lengo na madhumuni nataka tumfuatilie, tujue anatoka nyumbani anaelekea kwa nani.
Sawa kaka, mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia kumchunguza ili tujue anatoka anaelekea wapi. Maana toka amefariki mume wake mpaka leo wiki haijafika, si ndio? Wiki haijafika. Sasa kwa nini anafanya mambo kama haya? Anatoka, anazurura, hata siku 40 bado hazijafika. Mimi nitakusaidia kumchunguza ili tujue anatoka anaelekea wapi.
Acha nikwambie kitu sana. Na imani muda mchache hapa nimetoka kuongea kwamba tumetoka kwenye kikao cha mwisho kwa ajili ya kujadili mafanikio yako na kubadilisha maisha yako. Na ndio maana nikakwambia ingia mtaani ili usipate kushawishi watu waingie kwenye chama chetu, kwa sababu hapo ulipo umebakiza siku chache tu ili upate kubadilisha maisha yako.
Na kwa leo siku itabidi uende ukakutana na master wetu huko chini. Kwa maana mpaka unaenda kukutana na master wetu, basi jua kabisa mafanikio yako yapo usoni mwako. Kwenye hiki chama huwezi ukakutana na master kama mafanikio yako hayapo karibu. Kwa naomba ujiamini na naomba ulizingatie hili.
Na jambo lingine pia.
Jambo gani?
Kuna binti anaitwa Salma.
Anaitwa nani?
Salma.
Huyu binti namfahamu.
Bwana, huyu binti anamtesa sana mdogo wangu Pelege. Yaani mdogo wangu Pelege hana raha. Nyumbani akaliki. Yaani muda wote ni mtu wa huzuni huzuni. Ukimshauri ashauriki. Yaani yote kwa ajili ya huyo binti.
Anatembea na Pelege? Pelege ndo anatembea na yule binti? Sasa rafiki yangu, mbona Pelege sio level za yule binti? Pelege hawezi kabisa kutembea na yule binti. Kwa sababu gani? Yule binti ni matawi ya juu. Pelege ana nini atembea na yule binti? Hawezi kutoboa.
Sawa, ila naomba kwanza la Pelege tuliweke pembeni. Naomba tushughulikie kwamba hili swala la Fatuma.
Sawa, haina shida. Kuhusu swala la Fatuma hayo imeisha. Tumfuatilie kuanzia sasa hivi, tumfuatilie. Tuanze sasa tumfuatilie, tujue anatoka anaelekea wapi.
Basi sawa.
Sawa.
Naomba tuelekee huko tukaangalie.
Sawa, njoo tuongozane.
Kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu tamwa.